Asifiwe. Nataka nisome neno liko hapa ndio tujue. Unajua wakati mwingine ni vyema kujua tuko wapi. Haleluya. Kama dunia, kama nchi, kama maisha. Tujue tuko wapi ndipo tunapozidi kuendelea unajua uko wapi. Kwa uchache tu. Bwana asifiwe. Kuna mambo ambayo unaweza sikia na huko nje kwa mitandao kila mahali, ushindwe hii dunia kwani inaenda aje. Pale MATHAYO 28 verse 11 inasema hivi. MATHAYO 28 verse 11 inasema, nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasa wakuu wa makuhani habari za mambo yote waliotenda. Yaliyotendeka. Bwana asifiwe. Maandiko inasema hivyo sababu hizi nyakati tuko tunafaa kujua kwamba ni nyakati za mwisho, na dalili zote zimetajwa na hii maandiko kuhusu siku ya mwisho venye kutakuwa mambo hayo mengi yake tumeshajionea. Si tumeona nchi ikiinukiana na ingine? Si hata sasa kuna nchi zinapigana? Sasa hii kuna nchi zinapigana. Tulikuwa na Ukraine na Russia. Sasa ni Israeli ni na Bwana asifiwe. Hata kama nchi zingine hazipigani directly, sasa hii Kenya wameishi na shida na kikundi fulani iko Somalia. Inaitwaje kikundi? Haleluya. Waleo hapa kwetu Kenya ama hapa tunaishi, unaweza kuta neighbor wako hamusikilizani. Siku hizi kuna maneighbor waongeleshani. Haleluya. Muinukiano umeshakuwa na uko na after kuinukiana nakuta watu wanafika kiwango ya kuuana wenye. Haujaona mzazi anaua na watoto? Haujaiona watoto wanaua wazazi? Haujaiona hiyo wazazi, mama akiua baba na baba akiua mama? Hiyo mambo si iko duniani. Hiyo ni mambo inakuonyesha ya kwamba wakati wa mwisho umefika. Bwana asifiwe. Na hapa Yesu alipotokea kaburini, hapa ni alipotokea kaburini. Maana inasema askari ni wale, unajua kaburi ya Yesu ilikuwa imelindwa sana asifufuke. Ilikuwa imelindwa kabisa. Na alipofufuka kuna watu walitokea. Hawa walitokea ni hawa askari. Aha, kama ushike hivi, na makuhani. Makuhani ni aina ya wachungaji. Saa hii mahali tumefika, neno pia linatuambia masiku ya mwisho kutatokea manabii wa uongo na wa ukweli.
Kweli.
Hiyo ni mambo ambayo haifai kustua wewe sana. Wewe bora ni ujue unafuata nani dunia hii. Huyo pastor wewe unafuataka umeomba kiasi gani umjue ni nani huyo. Nilikwambia jana nilikuwa niuawe na pastor na bishop. Tukifuata tu ati ni mzee yako na tumbo na shati na shati nyekundu nadhani ni mtu mzuri. Kumbe ni shida na ni setani ndani. Bwana asifiwe. Haleluya. Askari walitokea na wakuu wa makuhani. Haleluya. Habari za mambo yote iliyotendeka na wakaongea mambo iliyotendeka. Iliyotendeka ni kusema waliongea mambo ya Yesu alipofufuka. Maandiko inasema wakakusanyika pamoja na wazee. Wazee. Wazee hapa mshike muelewe hivi. Area hii tuko ama either hapa Central uko kwingine, hasa kabila zote kuna wazee wameinuka sana wazee. Unasikia Kikuyuni kuna wazee, hiyo kabila ingine iko na wazee, hiyo ingine iko na wazee. Wazee hao wote nitakuibia siri yao siku ya leo, ya kwamba wao wengine wazee wengi na makuhani na askari sio wale wanalindaga Kenya au hao wanakutaga wakilinda Kenya, sio hao. Na kuambia mambo ya askari wenye wanalindaga maisha ya watu isiendelee vizuri. Kuna watu unaweza weka duka pale, badala wakaweke hao buchari ama nini ama sukuma, na hapo nao wakatakatia watu wanaanza kuongea wakisema huyu ataenda ile pesa kwani itaenda mahali. Unaweza kuta wamama watatu wanasanyika mahali sababu ya maisha ya mtu mmoja. Wanaongea mpaka saa 6, wanatoka pale kwenda kula lunch, tena wanarudi. Yaani wamekukaliza kabisa kukuongea. Haleluya. Inaitwa okay, wazee pamoja na askari na makuhani wale walikusanyika pamoja, ndio wafanye nini? Wakafanya shauri. Kwa hivyo wakaongeleshana, Wakawapa askari fedha nyingi. Wakawapa askari fedha nyingi wakisema, na ndio sababu unaonaga aina ya askari wengi hupenda pesa, Ama hapo nakosea? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengi hupenda pesa.
Na pesa ni mzuri, lakini lazima uipende na mpango. Ukiweka mbele sana inakuwa Mungu mwingine. Bwana asifiwe. Inasema hivi nikimalizia, wakasema semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku. Bwana asifiwe. Pesa ilipeanwa ndio sasa kudanganyanwe. Yesu sasa kutafuta mpango ingine ati hakuvuka hapa. Wakasema walikuja usiku wakamuiba, sisi tukiwa tumelala. Ndio sababu unaona saa hii kanisa inachapwa sana. Tero niba hawataweza, tero niba hawataweza.
Hawataweza.
Inachapwa. Hata saa hii kuna watu waendi church hapa, ni sababu ya sababu zao wanaweza kuambia. Ni sababu kuna, nikakwambia askari sio wao unafikiria. Kuna askari raia, kuna askari tuko nao kwa maploti, kuna askari tuko nao kwa biashara. Kazi yao ni kukulinda. Unaponunua TV wanasema ni kukopa umekopa. Ununue nguo njema kama mama, wanakukuta wanakuja umekopeshwa kikundi, kwani uliingia kikundi gani? Hawatambui unaweza nunua. Kuna watu kazi yao ni kukukalisha hiyo suti ulitoa wapi? Na wamepewa pesa ya kiroho na seta. Yaani anazida akizurura na jioni atakula. Kwani hiyo pesa itatoka wapi? Ni pesa ya kisetani inatumika maishani mwake. Walitokea na kusema hakufufuka ni kuibiwa ameibi. Wa leo tunaongea na nyinyi hivi. Kuna hata wazee wameamua kutoa watu kanisani wakiwarudisha kwa mila zao. Ngoja nikwambie mimi ni Mkikuyu, lakini hivyo nimefanywa hivyo niko nimefanywa na kanisa hivyo niko. Na wazee ni kutoka wanatoka church wanaenda wanakuja vikundi vyao. Kwanza saa hii watu wanatahiri. Saa hii watoto wanatahiriwa vijana. Hata nisikia mchana ukisemekana kuangaliwe ni akina nani wanafaa kutahiri vijana. Ni wazee ama ni kanisa. Si ati kuna kitu kingine hapo inabisha, ni wanipe pesa. Haleluya. Money. Wewe ukiwa mzazi, angalia unapeleka mtoto wako wapi. Kuna mahali utampeleka apewe mawaidha akuja akiwa setani. Kuna mahali ataenda aambiwa kunywage pombe ya muratina, itafungulia kane. Na mahali utaenda usikie akiambiwa wakati utaoa utahiri bibi. Mabibi siku hizi kuna wengine wamekonda sababu wanakaa wakitaimiwa na wazee wao, na wazee na anataimiwa na wazee 10 akilala tu kidogo afumaniwe atahiriwe. Kama kustahili mama ni maandiko, tunafaa kutahiria wao kanisani. Wiki mbili tunatega, tunawatahiriza kanisani. Lakini sababu ni usetani, haiwezekani. Mali inasema wakapewa pesa nyingi, waende wakisema wanafunzi walikuja usiku wakamuiba. Haleluya, ati wao wakiwa wamelala. Haleluya. Yesu hakuibiwa, ni kufufuka, alifufuka. Na waleo mshike hapa na muelewe, dunia kuna watu wamejiteka askari, au nimekuambia, na wamejiteka makuhani wengine. Makuhani ni wale mapasta ongeaji ukweli. Kuna pasta anajua washirika wake hata wako na pombe kwa mfuko na masigara, lakini hawezi ongelesha. Ati watatoroka church. Kwangu naongeaga ukweli, watoroke wakitaka. Na watorokagi. Siwende kwa mitandao uniambia kama hiyo kanisa iko na watu wawili. Sabigi church huyo ameikuja. Naongeaga ukweli. Wa mama na waambiaga nguo ikae kama umama. Nguo akiwa amekaa chini mama. Unaona hii nguo? Ifunike na hapo kwa magoti na hapo chini. Na hapo yani iteremuke. Si mtu amekaa chini iguse hapa. Hapa chini ya magoti hapa akiwa amekaa chini. Otherwise ukiona kanisa mahali ama mama fulani mahali akiwa amekaa chini, nguo yake iko juu ya magoti, hapa juu amekaa chini iko hapa. Huyo mama, kama wewe mzee uko hapo unajua mama bibi yako anafaaga hivyo, siku moja nitakwambia dalili ya mvua ni mawi. Hiyo kitu anaonyesha atapeana siku moja. Ndugu ama ninaongea venye hakuko. Madereva we, gari nyingi hapa Kenya, gari nyingi zinaangushwa na baadhi ya wamama. Sio wamama wote, wamama kadhaa. Mama ni mrembo, ni mweupe, ni mnono, ako na figa mzuri hizi jamani. Alafu amevaa nguo imefika hapa na hajakalia kiti ya gari. Alafu anaenda anakaa pale kwa driver karibu na gia. Driver ataweka mara ngapi bila kuona hiyo kitu anaona? Jamani. Dereva sikia iko hapa. Hata itafika mahali aanze kugusa hiyo kitu anaona kama hajaokoka vizuri. Kwa hivyo akitoka Meru, unadhani ikiteremka pale nini itatoboa? Ninaambia madereva ukiona mama wa aina hii kemea haraka, mwambie arudi nyuma ya wengine na huko nyuma yeni hapa ita hata church. Kiti ya mbele tunasemaga wazee kalieni hapa.
Babu, kuna wamama wanakujaga wakifikiri hizi ni nyanya. Dada, hizi ni nyanya. Hizi ni nyanya ama maembe? Hii ni macho. Aya, Mjoroge Simon. Mimi ni binadamu tu, ni mafuta nimeweka kwa kuokosa kondoo. Lakini unakuta mwingine ai, mchungaji analewa na sio roho. Na kama uko hapa na umezoea kuvaa nguo ina hiyo, uache kabisa. Otherwise hata uende church gani, jehanamu itakukuta. Utaenda jehanamu.
Amen.
Hata kuna wengine wa mama wamezoea kuvaa nguo zimekatakatwa. Zimekatakatwa mpaka unaona hii mapaja, si hero hii mapaja hii mpaka ni mnono imeanza kutokea huko kwa hiyo mianya. Kuna shida mama, unajua? Unajua mama anakuambia already kuna shida ndani ya. Ha, tena nipa angalia mavazi nikienda kumalizia. Msalimie mwambie angalia mavazi. Sababu wewe unaenda kwa duka aje unanunua nguo imeraruka. Hata wale wasusu wazuri wasusu wanamuogopa Mungu. Ukienda kishaki kama mama anatuliza anakuambia ukija huku sikujage na turo. Why na ni wasusu? Haleluya. Unapopewa pesa hizo za kiroho, pesa baya, hautamuogopa Mungu. Na hata niambia wa mama, mama kaa kama mama. Nataka kuishi dunia vizuri. Kwa nini unanyolewa? Mama pewa pesa na mzee ya nywele. Kwa nini mimi bibi yangu tufanane kichwa? Ndugu, ataanza kuguruma hapo pole pole. Mama anavaa kwenda saruni. Wengine wanaenda kwa kinyozi na wanapokipigwa pia kati. Wanaanza kuchokozwa na roho ya wanaume. Na Sunday anaenda na turuza church. Roho ya wanaume na mwingine anamuingia. Finally itabidi hiyo nyumba yake kwenye ameolewa, mwanaume mmoja aondokee mwingine. Sababu unasikia kuna wazee wanachapwa na mabibi zao. Sababu ya kutoangalia ma. Haleluya. Tena ni babaga vizuri, tena ni babaga vizuri. Haleluya. Na neno hili nikienda kumalizia inasema na neno hili likisikilikana kwa liwali, sisi tutasema naye nasi tutawaondolea wasiwasi. Wasiwasi ni kusema sasa hivi ninapoongea hivyo, haleluya, waliambiwa mwende mkiongea hivyo bila wasiwasi, hata kuwe namna gani, msiwe na wasiwasi. Na ndio sababu unaona kuna watu wengi sasa hivi wanaenda church na maandiko ndio inatimia, nimeita wengi wachache ndio wateule. Kuna watu wengi wanaenda church lakini wameondolewa wasiwasi na wachungaji wao. Unajua kuna wachungaji wako na haja na sadaka. Kuna wachungaji wako na haja na hiyo na hiyo na wingi wa watu na mijengo mikubwa ya kanisa. Na ni vizuri ijengwe kanisa hiyo yote mzuri na kubwa. Lakini kanisa mzuri kwanza ijengwe kwa roho. Babu, hii mijengo yote itabomolewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi wakizitoa zile fedha wakazitoa zile fedha wakafanya kama walivyofundishwa, na neno hilo likaenea kati ya Wayahudi hata waleo. Imagine use yaniba kama alikuwa church Sunday. Muulize. Haya, mwenye hakuwa muulize kwa nini hakuwa ameenda. Atakupa sababu nyingi, sababu kuna fedha amepewa spiritual haribu kazi ya Mungu. Kanisa zimenichokeza, siko na matoleo mingi. Niwaulize swali moja kama huu, nikimalizia niulize swali moja. Pesa zote mnatoa kanisani, kwetu, kwenu ama wengine kwao. Pesa hiyo yote uende usome Ecclesiastes, Kohelethu ama Mhubiri 11. Scatter your bread upon many waters, you shall see it many days to come. Ni kusema upande kwa Mungu, sababu wewe siku moja utahitaji kani? Ndugu, imagine wewe ni mshirika wangu. Siku moja nataka kupeleka mahali kwenu. Utahitaji zako wewe na pia watu watauliza ulikuwa unaenda kanisa gani? Sasa watu wengine ni shida. Angalia, mtu hataki church, lakini anataka siku moja usaidizi wa church. Inawezekana? Church, ukienda church yenye iko na Mungu ndani, ukiwa na hitaji na yako kwanza upitie ofisi ndio ukaguliwe. Si ukakaguliwe kukuja, ukakaguliwe wewe unashirikiki hapa, hatukatai, lakini unasupportiki kazi, unapeanaga hapa. Ndio sasa zizanywe zote na Jehova kupitia watu wake, uletewe ukiwa na jambo. For you scattered a lot in that church. Hallelujah. Kama wewe ni mtu wa kuchoka haraka na kanisa, basi utachoka.
Sababu hata kwangu kabla niamke kuhubiri, mara nyingi naambiaga mwenye naongoza ibada, we kabla niamke kuhubiri nawaambiaga kabla niamke, si mumeomba, si mumesifu, hata ile bagi ikuwe na mkate ya kwangu. Na isifanywe kwa haraka. Chifu niletea sadaka kila saa umeshika hivyo. Unajua kuna watu wanatoaga sadaka na kujificha. Toa hiyo uko nayo, uwe mwaminifu. Kuna Mungu anainuaga maisha, anainuanaga. Maandiko imesema mpaka wa leo kuna watu wanaendeleza injili baya. Haswa wazee, tena ni jihadhari wazee. Simsalimie ilipo mwambie jihadhari wazee. Hata kuna wazee walidanganya mtu fulani last time nikimalizia last year. Wanamwagilia mafuta, wanamvalisha maguo, ati ni atakuwa kiongozi. Juzi tu sijui wanalaani nani, sio kai walilaani nani. Wanalaani, wanalaani, wanalaani. Na mpaka wa leo kulaani kwao kuko wapi sasa? Kuna kuonyesha kwamba kuna wazee wametokea sababu ya tumbo zao. Usiwapelekee vijana wako. Kijana yangu Kamau, mimi nikilea, nipe chakula, awe mkubwa, kutahiri nitatafuta tu kijana wa kanisa. Nipeleke, nimwambie peleka huyu, uniletee. Bora ukae na ukimpelekea chakula kijana. Kijana hapana, naogopa Mungu. Pelekee mtoto wangu chakula pale ndani ya ile nyumba yake. Mpelekee, muangalie, akule hapo, ashibe na mfuse mambo ya kumuogopa Jehova. Siwezi lea mtoto nishindwe na yeye wakati wa kumtahirisha. Na ndio nitampea mzee. Huko kwetu kuna mazizi inafanywa na wazee fulani mpaka sijui mtu nikusikia mtu anageuzwa akiwa kwa sanduku, wanamgeuzia jiani akitoka mochari. Wanageuza yeye anaangalia na chini. Alafu kwa kaburi yake wanapata buzi kwa imetoa kichwa juu. Ai, ati ni ukoo. Badala ya maua wanapata madizi. Si nimetoka hii Kiambu, Gatundu North. Ile mambo tumesikia huko. Na ni wazee wanataka kutulisha wapi? Kanisa ndio mambo yao. Haya, simama juu tuombe ndio tumalizie na utabarikiwa. Haleluya. Na mwambie neighbor, ingia kanisani kutoka leo. Ingia kanisani, hubiriwa, okoka, kuna uzima wa milele. Na sisemi ati ukoo uachane na kupeleka mahali. Mahali peleka. We, mahali hakuna mahali. Mahali unapeleka kwa ule mtu alikuzalia msichana. Na usipopeleka atakulaani mpaka ukufe. Utaweka biashara haikuletei kitu. Utanunua gari na toboka miguu kwa barabara. Na zingine zina Mtoto anajikika shule, unasikia mtoto wako na umeokoka ako namba 53. Tafadhali hizo mambo ya namba zimeisha shule. Why watu wengine wanadhani kanisa ndio mambo yo? Wanakosa kupeleka mahali. So wamelaaniwa. Uko unakuta mzee ako na watoto 5. Hajapeleka mahali. Mwingine nilimuuliza, unajua kwa kina bwana yako? Hapana. Miaka ngapi? Unasikia hata wengine wameokoka 10 bila kujua kwa kina bwana kwa kina. Hiyo ni boma ama ni shida? Bibi hajui kwa kina bwana, bwana hajui kwa kina bibi. Ukauliza mnapaka kwenda lini? Mzee sijui anasema, yaani kwani wewe ni mwizi, kwani wewe ni mwizi aje? Wewe utafika mbinguni wewe. Enda kwa kina bibi wende bara. Ndio hata mzee wako apelekewe na wale wasichana amezaa kwenye wameolewa. Otherwise na wewe kama uko hivyo hapa, tunapomaliza hii mambo utafute kalenda next year utuitie kazi hiyo ya kupeleka mahali. Hata kama ni where, tuitie. Wazee wengi wamekuwa waipaji kabisa, ni wezi kabisa. Mtu amesomeshwa msichana wa wenyewe ukapata Githurai, unakula mshahara ya mwalimu na hujarasi hujapeleka mahali. Sababu unaona kakukule moja ile kumejaa watu huko. Kumejaa watu kabisa. Hoe, watu wapi ukwe? Nimesema hivi kama uko mama hapa, uende usumbue bwana yako na umwambie, bwana yangu, mimi naona hakuendi vizuri. Tunafaa kujua kwetu tubarikiwe na wazaa. Ndio Yesu kufufuka kwake kujulikane. Jehova tunakushukuru, tunakuinua. Wewe ni Mungu mwema Jehova, na hakuna kama wewe. Unatupenda Mungu na unatujali Mwokozi. Umetuambia kwamba kuna baadhi ya askari ambao ni wa rohoni na kuna baadhi ambao ni wakuhani wakuu na wengine ni wazee ambao wametokea siku hizi Jehova, ni kwa wingi, wapige kanisa na wapige injili na ama wapige wokovu. Hiyo maroho yao Jehova, leo hii hapa nchini Kenya tumeikataa Mwokozi na tumeiharibu. Mara ya kufinyilia, mara ya kufinyilia kanisa, mara ya kufinyilia area hii na area zingine Kenya, hiyo Mwokozi tumeiharibu na tumeiteketeza. Wale ambao wameijikwaa ama wakapewa maneno na wazee na hiyo maroho wakakosa kwendaga church, wakakosa kutumikia Jehova, hiyo maroho tumeikemea na tumeiharibu. Tumetakasa watu waje kanisani, wakutumikie, wakufanyie kazi, wapate roho wako, wajue vipawa vyao.
Kutumikie mashida iwaondokee. Nao wazee wenye bado hajapeleka mahali. Jehova, wakati watu hawajapeleka mahali, mashida inakuwaga mingi kuinukia na kwingi, mpaka mtu anaheti mwingine anasema hawezi peleka mahali kwao. Pepo kama hizo nimezikataa kabisa na nimeziharibu. Nimetakasa wazee wapate mahali, sababu tunajua hapa kwamba hapa Kenya mambo inakuja kuwa mazuri na tayari imeanza kuwa mazuri. Jehova, tupelekane nasi sasa katika hiyo ibada nyingine tunapozidi kusonga mbele. In the name of Jesus we pray and we believe.
Amen.
Barikiweni sana.